Kufagia kanisa ni huduma, kusoma masomo ni huduma. Huduma ziko mbalimbali, huduma ziko mbalimbali. Kwa na wewe jiulize, ni huduma gani unaweza kufanya katika jumuiya na kwa kanisa. Lakini kingine mawili yanayooana ni kerigma. Tuna jukumu la kufundisha jumuiya tulionayo, kufundisha watoto wetu. Tunawafundisha kupitia neno la Mungu, katekisimu na mambo mbalimbali. Lakini tunafundisha kupitia adhimisho la liturujia. Tunapokusanyika katika liturujia, sehemu ya kwanza ya liturujia ile ya neno, tunasikia neno na padri anahubiri, anatafakari, na sisi tunashiba, na pale tunaondoka tukiwa na kitu tumebeba ndani yetu. Kuna jumuiya hizi ndogo ndogo zimetengenezwa katika mtindo huo, lakini bahati mbaya ni machache yanayofanyika. Kwa sehemu kubwa sana neno la Mungu limeminywa, limekabwa pumzi, halina nafasi kubwa tunayotarajia ndani ya neno la Mungu. Kama kutafakari, wanatafakari watu wale wale. Siku moja tulikuwa tunaongea juu ya jumuiya ndogo ndogo katika parokia moja. Mmoja akaniambia, "Father, sisi hatuna shida hii kutafakari, hatuna shida. Tuna mkarismatiki mmoja akianza kutafakari, we Father utoke nyuma, wewe hauwezi kumfikia, ana tafakari." Kwa hiyo nikasema, na nyinyi mnatafakari? Sisi yule mkarismatiki yupo. Kwa hiyo tunaachia watu wachache kutafakari, lakini kazi ya jumuiya ni ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo hayo mambo manne, koinonia, kusaidiana, diakonia, kerigma, lakini na liturujia baadaye. Kwa hiyo haya yote tunaona Yesu anataka baada ya sisi kushiba, baada ya sisi kuelewa, baada ya sisi kufahamu utamu ulio ndani ya neno la Mungu, tunatumwa sasa, kama Yesu anavyotuambia. Yesu akaja kwao akasema, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kushika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Mathayo sura ya 13 mstari wa 55 hadi wa 56. Kwa baada ya kuiva katika hayo, tunatumwa ili tuweze kuhubiri neno la Mungu kwa viumbe vyote. Tumeshiba, sasa tunatumwa. Kuna mwandishi mmoja wa jumuiya ndogo ndogo maarufu sana, Bernard Lee, na mwenzake Michael Cohen, wameandika kitabu muhimu sana, nadhani ndio kitabu cha pekee ninachokifahamu cha jumuiya ndogo ndogo, kimeandikwa Gathered and Sent. Tunakusanywa na Kristo, baadaye sasa tunatumwa kwenda kwa watu wote. Tunaenda tukiwa na kitu katika mkono wetu tuweze kusaidia ulimwengu mzima. Sasa wapendwa, naomba niwapitishe katika changamoto mbili tatu za muunganiko huo wa kiekaristi pamoja na jumuiya. Tunapoziona jumuiya tunaona changamoto zipi? Changamoto ya kwanza za jumuiya ambayo inajitahidi kuishi kiekaristi inapitia haya yafuatayo. Ya kwanza ni shida ya uongozi wa jumuiya. Viongozi hawajui wajibu wao vizuri, wengine wapo ndani ya jumuiya kimaslahi zaidi badala ya kuongoza jumuiya inayoakisi Ekaristi. Kwa kifupi, changamoto hizi zinabomoa jumuiya nyingine. Na shida hii ya uongozi, Yesu alituambia kondoo mchungaji wa mshahara utamuona. Na Nabii Ezekieli ile sura ya 34 anatuambia hawa ni wachungaji wanaokula kondoo wangu, hawa walishi, mimi mwenyewe nitachunga kondoo wangu. Kwa hiyo katika hili tunaona tuna haja ya kung'amua hii changamoto, na kama tuna viongozi wa namna hiyo, ni lazima wabebe ile sura ya Kristo ya kujimega na kujimimina kwa ajili ya watu wao, kujimimina kwa ajili yao. Halafu kutokuwa na mipango mizuri ya kiroho kwa jumuiya zetu. Jumuiya nyingi zimekuwa na mtindo wa kuongea tu mambo ya michango ya parokiani, kuongea juu labda ya sherehe yao, lakini wanakosa kutengeneza mipango madhubuti ya kiroho.
Hawajaongea juu ya maskini wao wakoje, wasaidiwe vipi. Yule ambaye hajafunga ndoa tumsaidie kipi? Yule kijana ambaye ni mtukutu tumsaidie kitu gani? Kwa hii mipango ya kiroho inakuwa sio agenda ya jumuiya, bali tunaridhika, jumuiya yetu imekuwa ya kwanza katika mavuno ya jimbo, jumuiya yetu imepeleka vipaji vingi vya kutosha, sawa, lakini mipango ya kiroho ni muhimu sana. Halafu ndani ya jumuiya tunapoangalia Ekaristi Takatifu, kuna wengi ambao wanaitizama Ekaristi Takatifu kama ni shughuli ya mapadri kule parokiani. Padri anakuja na sanduku la misa, yule anakuja na pikipiki au anakuja na gari. Tunaona padri na ekaristi yake ndio anakuja kuadhimisha misa hapa, kwamba sisi si sehemu ya ekaristi. Padri anatuletea sisi, tunapewa datum, tunapewa. Lakini mwanzo wa maadhimisho ya Ekaristi Takatifu, tunaposoma Matendo ya Mitume ile sura ya 2, walikutana katika hekalu kwa kusali, lakini wakarudi nyumbani kwa kuumega nini? Mkate. Na baadaye walipoondoka mbali kwenda sehemu mbalimbali, na hasa Paulo anapowaandikia wa Korinto ile waraka wa kwanza sura ile ya 11 mstari wa 17 hadi wa 32, anawaambia juu ya kile nilichopokea kutoka kwa mitume, kwa watangulizi wangu, na ndicho nilichowaletea, kwamba jioni ile Yesu alichukua mkate, akaubariki, akaumega, akawapa, akasema twaeni, huu ni mwili wangu. Kwa hata kule nako watu walikuwa wanakusanyika wanakula nyumbani. Ni nidhamu iliyokuja baadaye kwa historia. Sasa siwezi kuingia katika hilo, ni Mwashamba Baba Askofu Masondole ndio bingwa hilo, lakini muone kabisa Ekaristi ya sasa inayoadhimishwa kanisani inafanya waumini waone kwamba ni kitu cha kanisani, cha masista, cha mapadre, na ninyi nanyi ni sehemu ya Ekaristi, kwa sababu Ekaristi ni chakula, na chakula ni lazima tujue kinaandaliwaje, tujue kina vitu gani ndani, lakini tujue tunapokula tunapata nini, tunapata nini, tunapata nini. Katika hili basi ni changamoto ya jumuiya kuwa mbali, na ndio maana hii imeleta mmoja asipokomunika hajisikii shida. Unaenda kwenye misa ya jumuiya, wanakwaya wako 40, halafu wale wanajumuiya wako 7, watapokea watoto wanakwaya hata mmoja apokee. Asiwaseme jamani. Ukisikia yala limempata. Lakini tuone kabisa inaleta kaubaridi fulani. Ekaristi Takatifu ni kitu chetu, it's our business, na sisi ni sehemu ya. Halafu jumuiya nyingine, jumuiya nyingi, karibu nyingi, changamoto nyingine zimegeuka kuwa ni sehemu ya manunguniko na malalamiko. Vikao vinakuwa virefu, watu kujadili nani kahudumiwa na nani hakuhudumiwa, nani amepewa misa ya chetezo na ubani baba paroko kaja, na nani amezikwa na katekista. Kuna manunguniko mengi sana, manunguniko mengi sana. Sasa kuna manunguniko ya msingi na yale mengine yanaweza kawa sio ya msingi. Lakini Paulo anawaambia Wakorinto waraka wa kwanza sura ya 10 mstari wa 9 na wa 10 anasema pia msimjaribu Bwana kama wengine walivyofanya wakafa na kuumwa na nyoka. Msilalamike kama wengine wanavyofanya wakaangamizwa na malaika wa kifo. Paulo alikuwa anaongea wana wa Israeli walipokuwa wananungunika na Mungu akatuma nyoka akawauma wakafa, kwamba maisha ya kunungunika sio mazuri, maisha ya kulalamika sio mazuri. Lakini kuna manunguniko mengine yanaweza kawa ya msingi. Tunaposoma Matendo sura ya 6 mstari wa kwanza, hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, palikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kiyunani ya Kiebrania, kwa sababu wajane wao walisahauliwa katika huduma ya kila siku. Kuna manunguniko mengine ni ya msingi, na usikae nalo moyoni, unasema, na mtu anayesema wazi inasaidia. Kwa katika maisha yetu ya jumuiya tuna manunguniko, na kiongozi mzuri ni yule anayesikiliza hayo manunguniko. Tunahitaji kiongozi msikivu anayesikia.
Mwaliko wa sinodi ya maaskofu mwaka huu, sinodi ya maaskofu tulifanya mwaka jana mpaka mwaka huu, wazo la kusikiliza ni muhimu sana. Kusikiliza, kukaa kimya, kusikiliza. Wakati mwinginewe mmoja anaweza akawa na sauti sio kutoa mdomoni, anaongea tu kwa sura, katika macho yake kwamba unachofanya sio sahihi, unachofanya si sahihi, si ridhiki. Kwa hiyo tuwe na masikio ya kusikiliza. Kwa hiyo katika hili ni changamoto ambayo iko ndani ya jumuiya zetu. Changamoto nyingine ni hii. Uchumi tunao, lakini tunaukalia penye miti hapana wajenzi. Ekaristi Takatifu ni dawa ya kutuponya. Dawa ya kutuponya. Tunaposoma kitabu cha Nabii Ezekiel sura ya 47 mstari wa 12, ambaye anaandika kama Zaburi ya kwanza mstari wa 3, ule mti unaopandwa kando ya vijito vya maji utazaa matunda mengi, utazaa kwa wakati, lakini kila afanyalo huyu anayekaa katika kando ya mito ya maji, kila afanyalo atafanikiwa. Sasa Ezekiel anasema sio tu kuzaa matunda mengi, bali hata jani lake litakuwa dawa. Mstari wa 12, mstari wa 47 Ezekiel, jani lake litakuwa dawa. Hii ina maana nini? Kama jani la kawaida nabii alisema litakuwa dawa, kwa nini Yesu asiwe dawa kwetu? Yesu wa Ekaristi ni dawa kubwa sana kwa yule anayefuata prescription, kwamba ile dawa ameandika dokta, kutwa mara ngapi? Kutwa mara ngapi? Sasa mmoja alivyoona kutwa mara tatu, mimi sina muda huo, akachukua zote akazinywa mara moja. Yesu Kristo wa Ekaristi ni dawa. Tunapo mla Yesu Kristo tunashiriki uzima huo, lakini tunapokaa na kutafakari mbele ya Yesu, Yesu anaona kile kinachotuumiza, kile tunachotuumiza, na hata kama tumekufa, yeye anakuja kutufufua. Na ndicho alichofanya kwa Lazaro. Yohane sura ya 11, alienda akamfufua nani? Lazaro. Akamwambia Martha, mimi ndiyo uzima na ufufuo. Akamfufua. Tunaona katika jumuiya nyingi wanajumuiya wanatoka ndani ya jumuiya, wanatoka katika misa ya Jumapili, wanaenda katika makanisa mengine, na huko wanaenda kutafuta uponyaji. Tunakanyagishwa mafuta, tunapewa maji, tunapewa vitu vya kawaida, lakini tunasahau tunakimbia mvua, tunakimbia mvua ambayo ndiyo uzima wetu, tunamkimbia Kristo mwenyewe ambaye ni uponyaji wetu. Katika hili basi kuna mada ya uponyaji, najua Father Msafiri ataisema namna ya kuponywa na Ekaristi Takatifu. Lakini namna ya kwanza kabisa ya msingi, nenda kakomunike vizuri. Kukomunika vizuri lazima uungame kabla ya kukomunika, na uende na uchaji na imani. Yesu, njoo kwangu, kaa nami, kaa nasi, kaa nami ndani ya moyo wangu uweze kuniponya. Halafu changamoto nyingine ni hii. Katika maisha ya Kiekaristi ndani ya jumuiya zetu tumeshindwa kuoanisha Ekaristi na usafi wa moyo. Kuna kundi kubwa la waumini ambao wanaenda kukomunika bila ya kuungama. Kuna wengi wanaishi katika dhambi kubwa na tena dhambi ya mauti. Wengine wanafika kanisani katika adhimisho la misa au jumuiya na basi wanaamua kutokukomunika. Au wengine anakuja katika misa, padre anaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, Bwana awe nanyi, hayupo. Somo la kwanza hayupo, somo la pili hayupo, Injili hayupo, mahubiri hayupo. Baadaye watu wanatoa sadaka, anaingia. Nilimuuliza dada mmoja pale Kibaha siku moja, nikasema wewe mbona umebaki? Nilikuona misa ya kwanza. Sema Father, mimi nilikuja hapa mpaka mahubiri, sasa ndo na nitakaa mpaka somo la kwanza la pili kisha naondoka zangu. Yaani anachanganyisha kama chapati. Sasa hapa pana dosari, pana dosari. Kwa hiyo huyu hata anapoenda kukomunika anakuwa anaenda ndivyo sivyo.
Kwa hiyo sababu za msingi za kutokukomunika ni kutokufunga ndoa. Mwingine anasema sijaungama muda mrefu, toka komunio sijaungama tena. Na mwingine anasema sijafuata mafundisho ya komunio ya kipaimara. Kwa hiyo katika hili tuone kabisa Ekaristi Takatifu wengi wanaikimbia kwa sababu zao, na unapokimbia dawa huwezi kupona hata mara moja. Mficha ficha maradhi, kilio kita mumbua. Ni kweli Ekaristi Takatifu tunapoipokea bila ya kujiandaa, tunapokea laana. Paulo anapoandikia Wakorinto anawaambia, na wote waliokunywa kile kinywaji cha kiroho, kwa maana walikunywa kutoka katika mwamba wa kiroho, na mwamba huo ulikuwa ni Kristo. Na hivyo Mungu hakupendezwa na wengi, na hivyo maiti zao zilitapakaa jangwani. Paulo anawaandikia Wakorinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 6. Na sasa nije sehemu hii ya mwisho mwisho, tufanye nini ili jumuiya zetu ziweze kuishi maisha ya Kiekaristi katika mazingira yao? Tufanye nini tunapoziangalia jumuiya zetu? La kwanza ni hili, tufanye kazi kwa bidii. Tufanye kazi kwa bidii. Maisha ya Kiekaristi yanatualika kufanya kazi, kujibidiisha ili kubadili sura ya ulimwengu wetu. Mungu anataka kupitia mikono yetu hii dhaifu tuweze kubadili ulimwengu huu tulionao. Kwa mikono yetu anatuambia kwamba ametupa zawadi na anataka tufanye kitu kwa jumuiya au familia zetu. Na anajua kabisa tunapofanya kazi tutaweza kuwasaidia wengine. Waswahili wanasema mikono mitupu. Walingala wanasema maboko ya pamba. Wimbo mmoja aliimba Fele Gora unaitwa maboko ya pamba. Maana yake mikono mitupu, mikono mitupu hailambwi.